Hello my dear ladies and gentlemen, karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo kama haya ni mambo ambayo unahitaji kujifunza kwa kina, hakikisha una subscribe katika hii channel na kubofya kengele itakayofuatia. Hii itakuwezesha wewe kupatiwa taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Katika video ya siku ya leo tutaangalia vyakula vyenye uwezo mkubwa sana wa kukuwezesha wewe kuendelea kupunguza mafuta yaliyoko tumboni hata ukiwa usingizini. Ni furaha iliyoje! Well, mwili wako unafanya kazi masaa 24, 24 hours, kukuwezesha wewe kuendelea kuishi, kuendelea kuwa kama ulivyo. Lakini kazi zote ambazo zinafanyika ndani ya mwili wako zinatumia nishati, nguvu. Na hizi kazi ni pamoja na kupumua, umeng'enyaji wa chakula, kuhakikisha joto la mwili liko sawa, uzalishaji wa seli mpya na kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya mwili wako. Hivi vyote vinatumia nishati. Japokuwa wewe binafsi huwezi ukahisi kwamba kuna kitu kinaendelea au jinsi kazi inavyofanyika, huwezi ukaona, lakini vipo vinaendelea. Sasa tutawezaje tutumie faida hii ya mwili kufanya hizi kazi kwa kutumia nishati? Tuitumie faida hii ifanye kazi upande wetu kama ambavyo sisi tunataka. Tunataka mwili upate nishati kutoka kwenye mafuta yaliyohifadhiwa mwilini, ambayo ndo haya yanatupa kitambi, ndo haya yanatupa manyama uzembe, ndo haya yanakuwa mafuta yaliyokithiri and all those stuffs. Tunatakiwa tuulazimishe mwili uweze kuyatumia yale yaondolewe hata sisi tukiwa tumelala usiku. Vyakula hivi vina uwezo mkubwa sana wa kulazimisha mwili utumie mafuta yaliyohifadhiwa mwilini kama nishati badala ya mwili kutumia misuli nishati kutoka kwenye misuli na sehemu zingine ambazo sisi hatutaki. Okay? So, hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa sababu nitakuelezea vyakula vyote, jinsi ya kuviandaa na muda wa kutumia. Obviously tunatumia usiku, lakini unatumiaje nitakwambia katika video hii. Hakikisha unaangalia mwanzo hadi mwisho, na mwishoni mwa video hii nitakwambia mambo unayopaswa kuyaepuka ili uendelee kupunguza mafuta kwa urahisi. Kuna vyakula, kuna vimiminika. Vyakula hivi vina uwezo mkubwa sana wa kupandisha metabolism ya mwili wako, jambo ambalo litakuzuia wewe kuendelea kuhifadhi mafuta mabaya mwilini. Nikisema metabolism, metabolism hii ni ile process ya mwili kuchakata chakula chako na kukibadilisha kuwa nishati. Unavyokula, unavyokunywa, chochote kinachoingia mwilini, kuna process ambayo huwa inafanyika kubadilisha kile chakula kiende katika mfumo wa nini? Wa nishati. Sasa metabolism ikiwa taratibu, ndo hapo unakuta wewe kuongezeka uzito ni haraka sana. Na ukikuta mtu mwenye metabolism iko faster sana, hii ni haraka, unakuta huyu mtu kuongezeka uzito kwake inakuwa ngumu kwa sababu nishati haihifadhiwi, inatumika haraka haraka. Sasa sisi tunataka tuwe na metabolism ya walau ya wastani, isiwe chini sana na isiwe haraka sana, ili mwili wako iwe rahisi kuongezeka unavyotaka na iwe rahisi kupungua unavyotaka. Uiweke metabolism iwe ya kati. Sasa ili kwa mtu ambaye ana tumbo au ana mafuta mengi tumboni, tunatakiwa tumpandishie, tumsaidie au tuwezeshe metabolism ya mwili wake iwe juu kidogo, ili uchakataji wa chakula na kubadilishwa kuwa nishati uwe mkubwa zaidi na itumike kwa haraka, wewe usiweze kuongezeka nini? Usiweze kuongezeka tumbo. Kwa hiyo sasa haya maneno ya kibiolojia yasikuchanganye. Ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba katika video hii nitakurahisishia, nitakutajia vyakula vyenye uwezo huo utakavyokula usiku kabla ya kulala, vitachochea na vitasaidia mwili wako uweze kutumia nishati ya mafuta iliyohifadhiwa mwilini kwa ajili ya nishati kama energy, ili isitumie energy kutoka kwenye misuli au kwenye liver, itoke kwenye mafuta ambayo yamehifadhiwa. Na mafuta yaliyohifadhiwa yakishatumika, basi itakuwa ni mwanzo mzuri kwako wewe kufanya nini? Kupunguza mafuta, kupunguza tumbo, kupunguza kitambi, kupunguza chochote kile ambacho unataka kipungue. Kitu cha kwanza ni limao.
Licha ya kwamba limao lina vitamini C nyingi tunajua, na limao linaimarisha kinga ya mwili kwa kiasi kikubwa tunajua, lakini pia limao lina uwezo wa kufanya metabolism yako ipande iwe ya haraka. Na metabolism ikipanda ikawa ya haraka, ina maana wewe utakuwa katika nafasi nzuri ya kupunguza uzito kwa sababu utaunguza mafuta kwa haraka. Sasa tunataka tutumie limao katika kukuwezesha wewe kupunguza mafuta ukiwa umelala usiku. Tutawezaje kulitumia hili limao ili uweze kufanikisha hilo jambo? Cha kwanza, chukua limao moja, kamua vijiko viwili vikubwa vya chakula, kisha uchanganye na maji mils 250. Ukishachanganya na maji, kunywa yale maji. Kitu cha mwisho unapanda kitandani. Hii itakuwezesha wewe upate faida zile za limao kama limao, lakini pia itakuwezesha wewe katika kupunguza mafuta ukiwa umelala usiku. Linachochea, okay? Mwishoni mwa video hii nitakwambia mambo mengine ambayo unatakiwa kuyazingatia ili upate matokeo mazuri. Kwa hiyo hakikisha unaangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho, okay? Na chakula kingine na kitu kingine ni chai ya kijani. Chai ya kijani unaweza ukatumia hizi ambazo ziko packed katika viboksi, green tea iliyoandaliwa moja kwa moja, au unaweza ukatumia mchaichai. Mchaichai pia una antioxidant ambayo inasaidia kuboost metabolism. Ambacho unatakiwa kufanya, chukua maji yako ya moto, chemsha. Ukishachemsha, kama ni ya boksi, chukua ile sachet moja, weka kwenye maji yako na unywe ikiwa bado ya moto. Kunywa unapomaliza kula chakula chako cha usiku dakika 30 au dakika 40 baada ya iko chakula, kunywa alafu ulale. Okay? Na kama utatumia mchaichai, chukua mchaichai wako vizuri, chemsha upate ile chai yako ya kijani, hivyo hivyo kunywa dakika 30 au dakika 40 baada ya chakula chako cha usiku. Hii itachochea kasi ya mwili kutumia nishati kutoka katika seli za mafuta na wala sio sehemu zingine. Kwa mwili unavyoendelea na zile kazi zake za usiku zinazotumia nishati, utatumia nishati ambayo imehifadhiwa katika mfumo wa nini? Wa mafuta. Okay? Ni rahisi sana. Na kitu kingine ambacho unaweza ukala usiku ni oats. Kama uzifahamu oats, basi achana nazo, sio lazima utumie, nitakupa mbadala. Lakini kama unazifahamu oats, unaweza ukala mbadala wa vyakula vingine vya usiku, vya chakula cha usiku. Chukua oats zako vijiko 5 6, tengeneza uji, unaweza ukakatia na matunda kadhaa katika oats zako, ukala usiku wakati wa kwenda kulala. Yaani uchukue kama chakula cha usiku. Sio kwamba ule wali, maharage alafu uje kula tena na oats. Kula oats kama chakula chako cha usiku, kisha ukafanya nini? Kisha ukalale. Na ili uongeze faida nyingi zaidi, basi utakavyokula ile oats, baada ya dakika 30 kunywa chai yako ya kijani ambayo haina sukari wala asali, ndipo ukafanya nini? Ukalale. Oats zina fibers nyingi na zinajitosheleza kukufanya usisikie njaa muda utakavyokuwa umelala, na pia na zenyewe kama zenyewe zina uwezo mkubwa wa kuboost metabolism, uchakataji wa chakula ukafanyika kwa haraka na ukabadilishwa katika kuwa energy, isihifadhiwe kama mafuta bali ikafanya kazi. Okay? Yeah. Chakula na kama hauna oats sasa, ambacho unatakiwa kufanya, chakula chako cha usiku, chagua nafaka ambayo haijakobolewa, tena uitumie kwa kiasi kidogo. Kama utakula wali, japokuwa wanga nyingi usiku haishauriwi, lakini unaweza kula size ya ngumi yako wali, tumia wali wa brown. Okay? Kama hauna wali wa brown, tumia ugali wa dona. Sawa? Kama huna ugali wa dona, tafuta nafaka nyingine ambayo haijakobolewa, mfano ngano ambayo haijakobolewa tambi zake. Tambi zile za brown huwa zina rangi ya brown kwa sababu ngano yake haijakobolewa. Size ndogo sana, okay? Kisha changanya na mboga za majani, changanya na vyakula vingine vya protini kama vile samaki, maharage, na uchague vyakula vyenye calories kidogo. Hivyo vyote uvipate katika mlo wako wa usiku. Okay? Wanga iwe kidogo sana na vyakula vingine viwe kwa kiasi kikubwa. Unakapoenda kulala, chukua maji yako ya limao au chukua chai yako ya kijani, yaani chagua kimoja kati ya hivyo. Wakati unaenda kulala dakika 30 baada ya chakula cha usiku, unafanya nini? Unakunywa. Nadhani unanielewa. Kama unielewi, tafadhali naomba uniandikie comment yako hapo chini sehemu ambayo haujanielewa.
Na kingine ni tango. Tango, wengi tunakula tango katika kachumbari na wengine tunakula tango hivi hivi. Yote ni sawa.
Tango tunajua lina nishati lishe kidogo, tango lina maji mengi, lina virutubisho vingine vingi ambavyo ni muhimu na tunavihitaji katika mwili wetu. Lakini tango hili ukilitumia vizuri unaweza ukapata faida kubwa zaidi. Chukua majani ya parsley, majani haya yanaonekana hivi, unaweza ukaulizia sokoni au sehemu yoyote. Jina lake la Kiswahili nitatafuta, nitaliandika somewhere. Kama sitaandika chini, angalia sehemu ya comment, nitaandika. Ukichukua haya majani, changanya na tango, saga, kunywa kabla ya kwenda kulala. Hii itakusaidia sio tu katika kupunguza uzito, ila katika kuondoa sumu na taka mwilini. Okay guys, natumaini utakuwa umenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo sasa, haya mambo yote yanatakiwa yafanyike kwa kuzingatia vyakula vyote vya siku nzima ili upate matokeo mazuri zaidi. Hivi vyakula ni vizuri kula usiku, ni vizuri kuzingatia usiku, lakini pia zingatia na mlo wako wa siku nzima. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaongeza ufanisi wa kuunguzwa mafuta yaliyoko tumboni. Mambo mengine ni madogo madogo sana, lakini ukiyatilia maanani yatakusaidia kupata matokeo ya haraka.